Saita.
Hichi kijiji asili yake ni dhoruba.
Mjomba.
Muda wa kutoa Saikario umekaribia, bado miezi 3. Manjesti ameniagiza nije nikupe taarifa ili ukae tayari.
Usiku kucha na kijiji wameteseka kwa ajili yenu nyie. Ukoo mzima mmeshindwa kusimamia pango. Mtu mmoja alikuwa anaweza, lakini kwa ajili ya fitina yako na tamaa yako James, ili uweze kulikimbia. Hakikisha James, utakaa usahau uchungu niliopitia mimi na wewe utaupitia.
Saita. Baiya. Ngondengo.
Hichi kijiji asili yake ni dhoruba. Acha niwawekee uzio ili wasiweze kuja kulisha pango lao, ili dhoruba izidi kuwapata.
Saita. Baiya. Ngondengo. Saita. Baiya. Ngondengo. Imekuwaje leo? Ngoja nikamweleze mjomba. Mjomba, nimeenda kuhudumia pango. Nilipofika pale Lango la pango limegoma kabisa kufunguka. Nikajaribu tena na tena. Na nilikuwa nimepeleka huduma ya pango, ndio maana unaona nimerudi nayo.
Sasa mbona limegoma hivi? Kutakuwa kuna kitu gani? Au umekosea kufungua kwa maneno ya funguo?
Sijakosea mjomba. Maneno ninayoongea siku zote ndo ninayoongea kila siku. Na sijakosea, nimejaribu na kujaribu, lakini mlango umekataa kufunguka. Nikakosa njia ya kuingiza huduma ya pango. Nimeshindwa kuelewa mjomba. Nataka nikujulishe ili kama unajua labda tatizo nini, uweze kunisaidia. Nimeshindwa.
Ukoo wenye tamaa na madaraka. Mmelilia madaraka ambao hamwezi hata kuyasimamia. Wewe James, wewe si ndio ulisimama kidete na mpaka ukafanya fitina, mume wangu akatolewa kwenye usimamizi wa hili pango, na liye mkapewa madaraka kusimamia hili pango. Nini kimekushinda? Mume wangu amesimamia kwa miaka 10, hatujaishi kwenye haya matatizo. Tumekuwa tukiishi kwa amani wana kijiji, lakini nyinyi kwa miaka 4 tu mmeshindwa kusimamia pango. Hebu ona jinsi nimeteseka jana usiku. Nimelala na baridi usiku kucha, na kijiji wameteseka kwa ajili yenu nyie. Ukoo mzima mmeshindwa kusimamia pango. Mtu mmoja alikuwa anaweza, lakini kwa ajili ya fitina yako na tamaa yako James, ili uweze kulikimbia. Wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya. Na ili uweze kulikimbia wewe. Na unaona sisi wanakijiji tunavyoteseka. Hebu jana ona baridi ya jana usiku. Mimi nimelala usiku kucha nikiteseka na baridi. Na wanakijiji wote wameteseka na baridi. Kwa ajili yenu. Tumekuwa tukipitia majanga mbalimbali kwa ajili yenu. James, kumbuka. Ni kwa sababu tu wanakijiji hawaruhusiwi kusema kwa mtu anayesimamia pango. Hawaruhusiwi kulalamika. Lakini kama wangekuwa wanaruhusiwa, James, jinsi wamechoka, jinsi wanavyohangaika, hatuwezi kula kwa amani, hatuwezi kulala kwa amani. Nyumba zetu tumejenga wenyewe, hatulali ndani kwa ajili ya ujinga wako wewe. Kwa sababu tu wanakijiji hawaruhusiwi kuja kusema kwa mtu anayesimamia pango. Lakini kama ungekuwa anaruhusiwa kuongea, nyie mngekuwa tushama wamaliza siku nyingi, na wameshachoka. Ni kwa vile tu hawawezi kuongea. Lakini James, ninakwambia hivi, kumbuka, mimi hapa maumivu ya mume wangu sitayasahau. Wala siwezi kusahau maumivu niliyopitia. Umenisababisha kuishi kwenye kipindi kigumu kwenye hichi kijiji. Umesababisha mume wangu ameniacha kwenye hichi kijiji. Nateseka peke yangu. Siwezi kulima kwa amani, siwezi kwenda kwenye. Sasa nitakuhakikishia kama wanakuogopa wao, mimi sikuogopi. Nitakuonyesha James.
Mjomba, kumbe hatupaswi kulaumiwa kwa lolote. Nilikuwa nashangaa makosa yanajitokeza na sisi ndo tumepewa mamlaka ya kuangalia pango, na watu walikuwa hawatulaumu.
Ndiyo, hatupasi kulaumiwa. Familia yoyote ambayo inakuwa inasimamia pango, mwanakijiji yoyote hapasi kulaumu. Endapo mwanakijiji yoyote atakuja kulaumu kwetu sisi, basi kitakachomkuta ni kama kilichomkuta mme wa huyo mama aliyeondoka hapa, aliyeongea sana, sababu pango ndio linaweka hichi kijiji chetu chote kiwe salama. Hivyo ndio maana wanakijiji unaona hata kama tukifanya kosa, lakini hawakanyagi hapa nyumbani kuja kutulaumu, kwa sababu wanajua wakija kutulaumu kitakachotokea ni nini, kwa sababu mume wake alifanya makosa na akapata hiyo adhabu. Usiku huo ulikuwa ni usiku wa adhabu kama wa jana. Usiku huo ulikuwa ni usiku uliopata majanga. Mmewe akaona mimi nimesababisha hayo majanga. Baada ya kutolewa cheo chake kukabidhiwa mimi, akaja usiku akaanza kunilaumu. Badala yake kilichomkuta, alibubujika kama majivu mbele za wanakijiji wote wakashuhudia. Na ndio maana wanakijiji wana hofu hiyo, wanaogopa kuja kutulaumu sisi, kwa sababu endapo akitulaumu tu basi huyo amekwisha.
Ah, kumbe ndio maana nilikuwa najiuliza sana siku nyingi.
Na pia huyu mama aliyeondoka hapa, yeye ana hiyo nafasi ya kutulaumu kwa sababu mmewe alikutwa na hili janga, na ndio maana yeye hapati adhabu ya pango. Lakini kama angekuwa mmewe hajapatwa na hii zahma, basi muda mrefu sana angekuwa kashaondoka naye kashapotea. Hebu twende. Twende.
Sawa mjomba.
Wewe, Sengo.
Nini shida mjomba?
Hebu subiri nikabadilishe hili shati. Maana naona linaniwasha, sijui limepatwa na upupu wakati nikiwa nakata majani ya ng'ombe.
Nikajua Nairobi fly, maana wana wanakuwa wanawasha sana.
Hem, nisubirie. Nisubirie hapa hapa, nakuja sasa hivi, sawa?
Basi hakuna tatizo. Wai haraka. Je, kaleta tatizo.
Sasa twende. Maana lile shati lilikuwa linasumbua sana. Sijui nimepatwa na upupu. Twende.
Itakuwa labda. Ndio hapa mjomba.
Hakujawahi kuwa na uzio kabla hapa. Sasa sijajua unatokana na nini huu.
Alafu ni uzio wa ajabu kweli. Nilipokuwa nakuja siuoni, nilipokaribia hapa unatokea. Nikataka kuondoka, unakuwa haupo. Nikirudi unanizuia. Nikasema uzio wa aina gani huu? Maana sijazoea kukutana na uzio hapa. Mjomba, mjomba. Uko sawa? Uko salama?
Niko salama.
Si umeona umepotea? Utazani vile hamna uzio. Usije ukaugusa, uende labda hutakiwi kuguswa. Gusa tena mjomba. Maana mimi nilipokuja sikuugusa.
Sengo, tuondoke.
Ndio.
Nitaangalia jinsi gani ya kulitatua hili tatizo.
Nitashukuru sana ili niendelee na huduma ya pango. Nilikuwa najua labda unaweza ukatatua. Uzio wa ajabu kweli. Tukiondoka unaondoka nao.